Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi Kuu ya Ujerumani, Bundesliga. Hapa ndiyo sehemu itakayokupatia mabao bora 10 na saves 5 kali kwa NBC Premier League na mabao bora 10 kwa Bundesliga. Kwa kuanza na NBC Premier League, yafuatayo ni mabao bora 10 kwa wiki hii. Namba 10, Mbaraka Yusuf, Kagera Sugar dhidi ya Namungo.
Jackson Kibirige. Jackson Kiza anautumbukiza mkubwa ndani huku gonga kichwa. What a header inagongwa hapa na Mbaraka Yusuf Abeid anawatanguliza wana Nkurukumbi. Kagera Sugar wanapiga ni kupige pale, amesikiza akaiweka kwenye njia, kichwa cha kudundisha chini kile, na hima na hakuwa na namna, alitegemea ipigwe moja kwa moja ikadundishwa ikampotezea mahesabu Baraka Yusuf Abeid.
Namba 9, Emmanuel Mvuyekure, KMC dhidi ya Coastal Union.
Ujue imekukosa. Mpira anao sasa ni Mateo Anton Simon. Ameshaingiza ndani ya box, kipakuweka kule. Oh, what a goal! Beautiful one. Beautiful one. Emmanuel Mvuyekure ana level scoreboard. KMC wanawakumbusha Coastal Union kwamba wao walitoka kuwazika watu mabao 3-0 hapa. Si wa mchezo, mchezo si kubwa. Emmanuel Mvuyekure, mchezaji ambaye hatajwi sana. Hii ni ishara kwamba shemeji yao ni Mama Kijacho. Amepita Azam pia, alipokea pasi nzuri ya mwisho, mahesabu yake yakawa ni mazuri, yakazidi maarifa ya Chuma Ramadhani mgeni. Wameivuruga ile ramani ya Coastal Union vitani. Amani Kiata alikubali, akatokea mchezaji mwenye maarifa akatoa pasi nzuri.
Namba 8, Fiston Mayele, Geita Gold dhidi ya Yanga.
Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira, mwisho wa siku ukamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele. Wana msemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo ezama kambo na yeye tule juu.
Mara nyingine tena anaonyesha ni kwa nini amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Makosa alianzia hapa, Chilo Mkama akashindwa kufanya marking ya kutosha, Fiston Kalala Mayele akaweza kuamua Yanga watangulie mbele kwa bao 1-0. What a goal! Hiki ni kitu ambacho Geita Gold wanapaswa kuwa makini mno.
Namba 7, Mzamiru Yassin, Simba dhidi ya Biashara United.
Ako kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross ndani. Oh! Mzamiru Yasin Said, kipi kitatawala kati ya maumivu aliyopata na furaha ya kufunga goli kwa Mzamiru Yasin? Simba anapata bao la pili na kushangilia mashabiki wake jukwani. Pape Ousmane Sakho kwa mara nyingine tena akihusika kwenye build up ya goli. Shomari Salum Kapombe, what a delivery! Mzamiru Yasin Said na kichwa cha kumalizia. Huenda kuna kitu hawakujua Biashara United Mara, kula chumvi nyingi hakutibu kisukari. Bao la pili wakiandika Simba, bao la pili wakiruhusu Biashara United Mara. Pape Ousmane Sakho aliona kwamba anayo nafasi Shomari Salum Kapombe, na kweli akawa nayo, akaweka majalo ndani, na Mzamiru Yasin Said anaogelea na kumtesa mlinda mlango James Cleo Setuba. Feints za maana sana kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, cross ya viwango vya CAF.
Toka kwa Shomari Salum Kapombe,
Namba 6, Kenny Ali, KMC dhidi ya Coastal Union.
Abdalla Masud anacheza na Mateo Anton Simon, pasi iko juu hapa kwa uzuri sana. Kenny Ali Mwambungu, Mwambungu! What a beautiful goal! Kenny Ali Mwambungu anawatanulia uongozi KMC. Hii inaweza ikawa ni super sub. Aliingia kuchukua nafasi ya Awesu Ali Awesu. Bao moja zuri sana linafungwa, anawaleta pamoja wana KMC, anawaambia yes. Abdullah Miss Suleiman Elewi anapanga ulinzi wakati.
Namba 5, Pape Ousmane Sakho, Simba dhidi ya Biashara United.
lakini hajapotea. Shomari Salum Kapombe. Kapombe Sakho! Wanajeshi wa mpakani, mnajua namna ya kupiga kelele, akasikia Pape Ousmane Sakho anasimama na kuonyoshea mkono mashabiki wa Simba. Pape Ousmane Sakho, John Raphael Bocco, Captain Fantastic, pasi ya viwango ilikataa kuwa assist ya Peter Banda, lakini ikakubali kuwa ni assist ya Shomari Salum Kapombe na goli la Pape Ousmane Sakho. Biashara United mara sawa na wanajeshi wa mpakani, lakini kwata mnapigaje mbele ya Pape Ousmane Sakho? Bao maridadi mno, utatoa lawama za bure kwa
Namba 4, Kasim Shaban, Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania.
Kasim Shaban jaribu kudrive ile ngoma, anaingia nao Kasim! Alikuwa anakuja na kama alikuwa anaambiwa tu karibu Kasim Shaban karibu, akawa anamwangalia vile vile vipi amekaa Matias Chigonya. Ulipigwa ule mpira mrefu, Okoyo akaugusa, akawa anakwenda nao sasa. Kasim Shaban akawa anakaribishwa tu, akaambiwa njoo, akaiweka ndani ya kamba, akaiweka kwenye nyavu zile. Kasim Shaban.
Namba 3, Emmanuel Charles, Kagera Sugar dhidi ya Namungo.
Nyenye Kikoti, Kikoti we, tungulizo nzuri sana ndani ile kwa Jacob Masawe, atafanyeje? Masawe anaingiza ndani huku, piga shuti chini Malotasi, oh, what a goal! Goli maridadi sana hapo, anasawazisha vijana wa Namungo Football Club. Anasawazisha vyema beki wa kushoto Emmanuel Charles. Shuti la moja kwa moja linakwenda nyavuni. Julio anasema mambo si ndo haya sasa, chezeni tu mpira, 1 2 3, mmekwenda sukumiza kwenye nyavu. Zimepigwa pasi za kutosha, akachomoka hapa mtu mzima Jacob Masawe, Mchaga wa Shinyanga, ketumbukiza chini chini kule, kama inapita bila kupingwa. Nikakutana na watu wako kwa baba paroko, wameweka hati ya pingamizi, haifungwi ndoa hapa. Moja kwa
Namba 2, Clatous Chama, Simba dhidi ya Biashara United.
wanapresi Simba na wamewini mpira. Pape Ousmane Sakho anamwacha wa kwanza. Pape Ousmane Sakho anacheza cross kwa Clatous Chota Chama. Chama! Njia uliozoea kupita haihitaji kuwa na tochi hata kama ukipita usiku. Pape Ousmane Sakho amefunga bao la kwanza, lakini hili ni la kinyanyasaji mno analofunga Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C. Satuba akigaragara hajui wapi pa kulala. Mashabiki wa Simba wakipata furaha ya goli la tatu dakika ya 19 kipindi cha kwanza. Amesimama Lameck Nyambaya, amesimama try again. Osman Sakho hajapenda. Sakho akatambuka, akaingia kwenye eneo la hatari, akaweka kwa Clatous Chota Chama. Alichokifanya ni kufanya udhalilishaji. Anaofanya Clatous Chota Chama ni udhalilishaji, na hajafanya kwa mara ya kwanza. Alifanya pia katika uwanja huu huu dhidi ya Biashara hawa hawa, na anaofunga tena Biashara wale wale kwa staili ile ile.
Anaonewa huruma mlinda mlango James Cleo Satuba, anaambiwa pole, hawa ni Simba na huyu ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, sio wa kwanza wewe kugaragazwa.
Nambari 1 ni Rashid Chambo, KMC dhidi ya Coastal Union.
KMC baada ya KMC kupanda ligi kuu. Rashid Chambo, Rashid Chambo! What a goal! Rashid Chambo anazifunga zile dakika 90 za mchezo huu kwa bao moja la haja. Ulaya ndani ya Azam Complex, mizuka imeongezeka. Hawa ni machizi soka, wapenzi kindaki ndaki wa Coastal Union, miuno kama yote, walete walete walete, wameipata ramani nzima ya vita Coastal Union. Bao la tatu anaandika Coastal Union. Joseph Lazaro anaenda kuongeza madini kwa Gustavo Lunkombi. Ilikuwa ni build up nzuri Rashid Chambo. Nakwambia tena, yakumbuke maneno yangu, ni kijana ambaye alihitaji kutazamwa zaidi. Alichekeshwa mtu hapa katika ubora wake, akaiweka Rashid Chambo. Wafanye nini KMC? Unaweza kuwa
Na zifuatazo ni saves 5 kali kutoka NBC Premier League. Namba 5, James Ssetuba, Ruvu Shooting dhidi ya Biashara United.
Haya, bado anakwenda tena, weka pale Nathaniel Chilambo, kona. Alijaribu ubora na uimara wa mlinda mlango James Ssetuba, mlinda mlango wa zamani wa timu ya Sony Sugar ya Kenya, raia wa Uganda huyu.
Namba 4, Djigui Diarra, Geita Gold dhidi ya Yanga.
Kadikilo amejitangulizia tena kwa mara ya pili. Tafanya nini? Tumbukiza chini chini ndani kule. Lianga bado nafasi kwa Mpole.
Wazi kabisa kwenye mchezo ambayo imekoswa siku ya hivi leo. George Mpole alitaka kupiga na kuua, alipaswa kufunga pale, alipaswa kupasia tu kamba, lakini
Namba 3, Said Kipao, Kagera Sugar dhidi ya Namungo.
Pembeni kule Bigirimana Blaze. Na tumbukizo kubwa ndani huku. Cheza goalkeeper ule anaongezea mwendo uende nje. Ilisuswa ile kapigwa na Emmanuel Charles Mkola, lakini Kipao akawa kwenye eneo sahihi
Namba 2, Jonathan Nahimana, Kagera Sugar dhidi ya Namungo.
na wenzie. Jaribu shuti la mbali leo, cheza maridadi Nahimana. Ufudu aliweka ile, ndio ni yeye mdogo ule Eric Mwijage, bila kuangalia hata umri wa Nahimana na yeye wa kwake ukoje, akapiga shuti limemtesa.
Nambari 1 ni Juma Kaseja, KMC dhidi ya Coastal Union.
na Rashid Chambo. Oh, amekataa Juma Kaseja. Ni attempt nzuri sana anaifanya Coastal Union, anapiga makofi Juma Kaseja, anasema good, mmefanya kazi nzuri. Kaicheza Juma K Juma. Rashid Chambo, nilikwambia hifadhi maneno yangu, ni moja kati ya vijana hatari wa Coastal Union.
Yafuatayo ni mabao bora 10 kutoka ligi kuu ya kandanda Ujerumani, Bundesliga. Namba 10, Sasha Kalajdzic, VfB Stuttgart dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
And tenacity were paying off, and the crowd could sense that the vital 3 points were there to be taken. And with 7 minutes to play, the home side struck. A tricky run and cutback from the excellent Borna Sosa found Sasha Kalajdzic unmarked, and the 2-metre tall striker did the rest. For the first time
Namba 9, Wataru Endo, VfB Stuttgart dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
ever, just 3 minutes later, Gladbach helped the hosts back into the game.
When Ramy Bensebaini cleared a ball straight to Wataru Endo, who at last took one of Stuttgart's many chances to score and actually did so. A second goal in 2 games for the captain was enough to throw his team a lifeline just before the break.
Namba 8, Daniel Caligiuri, Arminia Bielefeld dhidi ya FC Augsburg.
Here's Iago, who just got away from Gregoritsch and smashed in brilliantly by the veteran. It is his 49th Bundesliga goal in his
Namba 7, Rafael Borre, Hertha Berlin dhidi ya Eintracht Frankfurt.
Advantage, Daichi Kamada was allowed the freedom of the Olympiastadion to set up Rafael Borré. It was a clinical performance by Frankfurt. From an expected goals of under 2, they've now scored 4.
Namba 6, Niklas Sule, Bayern Munich dhidi ya Bayer 04 Leverkusen.
Bayern played host to Leverkusen. The host built the early pressure, and when that happens, the release more often than not comes in the form of a goal in their favour. That was exactly the case when Niklas Süle pounced in the 18th minute to score his first goal in 14 months.
Namba 5, Jose Angelino, RB Leipzig dhidi ya Sports Club Freiburg.
Clock approached the 90. Finally, Leipzig did what they have always done in the Rückrunde, and that is score. Angelino with time to control and find a leveler in the nick of time. Huge relief for the home side, heartache for Freiburg, so close to a very first win at the home of
Namba 4, Ermedin Demirovic, RB Leipzig dhidi ya Sports Club Freiburg.
38 minutes on the clock and the first goal of a cagey affair, led by Nico Schlotterbeck. Somehow the ball found Ermedin Demirovic, who finished with such eloquence. Despite Gvardiol's best efforts on the line, the coolest man in the Red Bull Arena, scoring against his former club, and having scored against Borussia Dortmund this
Namba 3, Alassane Plea, VfB Stuttgart dhidi ya Borussia Mönchengladbach.
Had been the hero in Gladbach's previous game. He helped his side come back from 2 down to grab a point by supplying 2 pinpoint passes that led to goals. But he went one better after nearly 15 minutes when a fine team move ended in a 1-2 with Florian Neuhaus.
Namba 2, Jesper Lindstrom, Hertha Berlin dhidi ya Eintracht Frankfurt.
They made life even more difficult for themselves 10 minutes into the half. Keeper Marcel Lotka, on only his second Bundesliga outing, failed to clear convincingly, and Jesper Lindström had the presence of mind and the precision to lift the ball into the empty net. His first goal since the winter break.
Na nambari 1 ni Davie Selke, Hertha Berlin dhidi ya Eintracht Frankfurt.
As Hertha reduced the arrears on the hour mark. Substitute Davie Selke had only been on the pitch a matter of moments, but thumped home his second goal of the season to give the home side some hope.
Fiston Kalala Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi,
Na mkali wa wiki hii ni Fiston Mayele, mshambuliaji wa Yanga ambaye amefikisha jumla ya mabao 10 katika orodha ya upachikaji mabao, akimfikia mshambuliaji wa Namungo Reliant Lusajo. Mayele amefunga bao pekee la ushindi katika mchezo wa mwisho dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba, Yanga ikibeba alama zote tatu. Na kabla ya hapo alifunga katika michezo mitatu mfululizo. Dhidi ya Mtibwa Sugar alifunga bao moja, dhidi ya Kagera Sugar pia akafunga mawili, na dhidi ya Geita Gold akafunga moja.
Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira, mwisho wa siku ukamfikia Dennis Nkane.
bado anageuka nayo Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi.
Kwa mara nyingine tena anaonyesha ni kwa nini amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Makosa alianzia hapa, Chilo Mkama akashindwa kufanya marking ya kutosha, Fiston Kalala Mayele akaweza kuamua Yanga watangulie mbele kwa bao 1-0. What a goal!
Jicho la kamera yetu limemnasa shabiki wa kweli wa Coastal Union, Wana Mangushi, namna alivyoibua hisia tofauti juu ya klabu yake. Tazama nyakati tatu tofauti za huyu shabiki. Nyakati ya kwanza, baada ya Coastal kutanguliwa bao 2-1, mambo yalikuwa hivi. Hapa unaweza kudhani alikuwa anaota ndoto tata. Na hapa baada ya Coastal Union kupata bao la kusawazisha, furaha ikarejea.
Wana level scoreboard. William Kissing anauliza ni wape nini? Haya, kumekucha, kibaba kimeanza shughuli yake. Alipoa kama barafu kwenye fridge na sasa amecharuka kama mvua.
Na hapa baada ya kupata bao la ushindi, akaamua kujitenga pembeni kabisa na kuona anabanwa pale kwa watu wengi.
Hawa ni machizi soka, wapenzi kindakindaki wa Coastal Union, miuno kama yote, walete walete walete.
Asikwambie mtu, ushindi una raha yake. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.